Teddy B.
Kwanza nimenyoa de. Kwanza nime
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza.
Baraka za Baba, za Baba, za Baba.
Yendo namba uno, Yesu namba uno. Yeah. Namba uno, yendo namba uno.
Si chocha, si chocha.
What is working in my life, oh, working in my life.
Well, praise the Lord and thank you once again for another episode of the Angaza Show. My name is Pastor T. Mwangi, and today we want to delve on a topic on spiritual maturity. There are many ways that people grow, and one of the ways to grow is also grow spiritually. We need to understand that man is a body, soul, and spirit. And when we frustrate the growth of the spirit, we are also frustrating the growth of a very important component of man. Very few people know that indeed you are a spirit that lives in a body. And this reality is very important, especially for a believer, and also even as we pursue the walk of faith as Christians. When the body and the mind fails, then we shall survive on the strength of the Spirit. Them that are born of the Spirit and them that are led of the Spirit, they are called the sons of God. Anyway, we'll be having this conversation immediately after this short musical break with DJ Andy C. So thank you very much for you that is joining us today. My name is Pastor T. Mwangi. This is the Angaza Show, and we want to talk on spiritual maturity. We have many believers, and many of them are church goers, church attendants. We have people that have what I call a long time in church, but they've not fully matured. And today with us is a man of God that is going to lead us and carry us on in this conversation. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Let's begin with introductions.
Thank you. Let me begin by saying thank you. Thank you so much, Pastor T, and the management of this place to create such an opportunity where we can come and share the word of God. Please allow me to use English, Kiswahili and Sheng. Ndio to flow.
Hiyo ni sawa. Uko sasa umefika mtaa.
Ah, wazi. So mimi naitwa Devi, nimeokoka na mpenda Yesu. I'm a family man. Na I'm also a pastor by the grace of God to teenagers and youth.
Amen.
Currently I'm in Rock Tabernacle Church under Rev Julian Kyule and Pastor Zino. Hapo tunahudumia matini.
Okay.
Tunawachapia word hapo proper.
Pale na Evelyn.
Na kina na Pastor Evelyn. Pastor Evelyn sasa yako kwa ma youth, ma Gen Zion.
Ayo wako kwa mayouth.
Niko kwa matini sasa mimi.
Wako kwa matini.
Yeah, exactly.
Different ya matini na mayouth ni gani?
Yeah, different ni miaka, reasoning pia. Kwa sababu venye youth ana reason si venye tini ana reason.
So tini ni kuanzia which age?
Tini ni kuanzia 13 all the way to 19.
19.
Hizo 19, teen, hizo ndo matini.
Oh, teen. Na youth.
Youth sasa hapo ni kuanzia, inalingana na mtu. Youth ni kuanzia sasa 19, I mean 20 all the way back. But I hear people say 35.
Hiyo ni Kenya.
But kuna wale watu wanasemanga bado ni maGen Z kwa moyo. So hatuwezi tatu waeke nje.
Kwa moyo. Ya gava ni 35.
Yes.
Wow.
Yeah.
So hii mambo ya spiritual maturity. Tuanze spiritual maturity ni nini? Juu kuna mzee anaweza kuwa amekaa church na anajuanga yeye ni mature.
Spiritual maturity ni knowledge umegrow nayo kwa God.
Okay.
Because kuokoka ni kitu ni moja, na number two, spiritual maturity is something else.
Okay.
Because you can be born again and you're not mature in the spirit.
Okay.
Because when you read the book of John, you're going to realize the Bible says that for as many as received him, walikuja wakakuwa watu wa God. They become the children of God. So kuokoka inakupatia guarantee ya kukuwa tu mtoto wa Mungu.
Okay.
But the Bible says when you go in the book of Romans, inasema as many as are led by the Spirit of God, now they become sons.
Okay.
So maturity inatoka from a child to a son.
Okay. Okay.
Na ukikuja kurealize ukisoma the book of Isaiah, pia Yesu wakati ina prophesy the coming of Jesus, the Bible says that for unto us a child is born, but a son is given. So you see these two words ziko very tofauti. When you're a child, you are just born, born again, as you are saying, but you to be given out to ministry, to be given out to serve, to become a son, where now the father can entrust you, anaweza kukuachia responsibility ya kingdom. Now you need to become a son. That is why Jesus will, lazima tu angekufa akiwa son, because tukisoma in the Old Testament, hakuna mahali inapatia na details exactly venye Christ atakuja kukufa. Inatupatia tu some prophecy hapa na pale, the seed of a woman, blah, blah, blah. Vitu mob tu tunapeana, but story ya kucrucify hiyo kwa cross haikukuwa like in details 100% lazima ingeenda kwa cross. But you see, Yesu alizaliwa, but it took time for him to become a son. Tunakuja kumwona around 30 years wakati the Bible says that after amepatizwa and now the Spirit led him. Na hapo ndio ministry inaanzia.
Hapo ndo ilianzia.
Yes sir.
Na nakuanga na ngori juu wangetuambia vile Yesu alikuwa akiwa tini.
Yeah.
At least si wenye hubiria matini tungepata mapoint, unajua.
Manze. So story ya Yesu akiwa tini tunakuja kumwona akiwa 12 years.
Tunamwonanga tu kwa light ya Bible study, matempo, unajua.
Huko huko.
Tungetaka pia Mary na Joseph atupe ushuhuda.
Watupatie yako ushuhuda. So what I will say concerning that, because hiyo swali nishaulizwa pia. But mi husema place Biblia imenyamaza ni wise kunyamaza.
Ni wise kunyamaza.
Na place yenye Biblia imeongea ni wise kuongea, because when you read the book of Deuteronomy 29:29 inasema the things that are revealed to us belongs to us. Hizo zenye zijarevealiwa tuachie sa God. So place naona tumerevealiwa story ya tini ni hapo kwa 12 years. Naona cheki hapo Yesu alikaa akakalisha wazae chini. Na God akaona manzee you're still a child up as much as uko na hiyo mioto, akamzima tena tukuji kumuona tena, tunakuja kumuona after 30 years. Na hiyo 30 years akitokea anakuja anaambia mama yake Mary, manzee unajua time yangu manzee haijafika. Because when you are a son now in the kingdom, hii mioto ya kukimbia kimbia na kutaka kufanya vitu zingine, now you begin to depend on the Holy Spirit 100%. Pale Christ alikuwa analeadiwa na knowledge, na alikuwa na knowledge because alikuwa ametrainiwa. I believe so.
Yeah.
But tukikuja kumuona wakati sasa ameingia kwa roho, anaongozwa na Holy Spirit, manzee ana hiyo mioto ya kufanya vitu mingi, because hata ukisikia words zake ziko very sensitive, anasema vitu zenye mimi nadu kenye mzai anasema.
Yeah.
Yeah.
Wow, hiyo ni heavy.
Yeah.
Najua kuna mtu alisema Mungu anapenda watoto lakini hapendi utoto.
Exactly.
So wacha tuangalie vile tutatoa mtu kutoka kwa mtoto wa Mungu akuwe sasa a son, because Bible inasema unto us a child is born.
Yes. Akuwe a son. Yes. Yes.
Na nothing is said, ni kuzaliwa tu. But unto us a son is given.
Yeah, kuzaliwa tu. Is given.
Then kuna kuwa na, and the burden shall be upon his shoulder.
Yes, yes.
Ni kumaanisha huwezi ekelea mzigo kwa mgongo ya mtoi.
Kwa mtoi. Utamaliza.
So how do we mature? How do we grow?
So how to mature in the spirit? For me, nikifanya study by the grace of God, nilikuja kurealize kuna stage tano za we ku become a son, because it is a journey. Manze wokovu, hii wokovu ni mrefu. Kwa mbinguni ni karibu na ni mbali. Inalingana na vile utaichukulia. So kuna 5 steps me I believe. Number 1, there is what we call of course you must interact with the word of God. And what I believe, kuna 5 levels za kuinteract na word ya God. Number 1, Biblia inatuambia faith comes by hearing and hearing. So stage number 1 is by hearing, because how will they know unless they are told?
Yeah.
So when you hear, because hata sisi ndo tukuje tusikie hii injili, tulisikia mahali kwanza.
Kuna pahali tulisikia.
Lazima tulireceive na kusikia. So stage number 1 yenye kila msee anapaswa kuingia ni kwa kusikia. Tumekuwa kwa place yenye wasee wakiokoka, hawa take time tena kusikiza word. Hawa take time kwenda church, wanasema kanisa ni roho, hataki kwenda kwa kanisa. So wana believe lazima wajisome Biblia peke yao. But you see the Bible says faith comes by hearing and hearing. So hiyo part ya kusikia tusiache kusikia.
Okay.
So it's good to sit down to where the Bible study, watu wana study word, wase place church God word inapreachiwa, because hiyo kwa kusikia inakusaidia kugrow kiroho. Number 2, tuingie kwa stage ya kusoma. Reading the word of God is very crucial, because kusikiza tu, so kuna wase husikiza word peke yake, wanasikiza masermon, but hawa take time kwenda kusoma word. So wanakuja tu Sunday church, wana depend na pasi Kenya ameteach, umesikia, wana download hizo sermon, ndio wanasikiza, but hawa take time kwenda kusoma word. Because Biblia inasema we hid the word of God in our heart. So when you do that, you do that by reading the word of God. So number 2, you read the word of God. And now number 3, what I believe is that you study. So kuna kusoma na kuna kustudy. Kustudy ni kitu ingine different. Hiyo ni kitu umekaa hapo chini, ume create time. You know, unaamua ni aje, mimi kama ni John chapter 1, ninaamua hapo ni kuichambua proper. Nani aliandika, ni ilikuwa inaandikiwa kina nani, reason ni nini, inanireflect aje kwa life yangu. Now you begin to study the word of God. Now you begin to grow. After kustudy manze, sasa tunaingia stage number 4. I mean number 3, yenye tumeachia Sunday school manze. Hiyo ni kumemorize.
Okay.
Memorizing is very key. Na tukiangalia hawa ndugu wetu hii sekta ingine Waislamu, penye wametulemea ni hiyo, wamejua, wamememorize hii story mbaya sana. But sisi tumekataa kumemorize, tumeachia Sunday school. You know, kuna my mentor ni challenge siku moja akaniambia if only tunaweza practice zile scriptures zenye tumememorize, manze tunaweza kuwa mbali sana, hata si Biblia mzima, because memorizing is very key. Ukiangalia Yesu wakati alikuwa anatemptiwa na devil, zenye alikuwa memorize, I believe hiyo time alikuwa kwa temple, ndio zenye alikuwa anatumia. So memorizing is very key. And then number 4, tunaingia kwa ku meditate. Tunaingia kwa ku meditate. So when you kiingia kwa ku meditate, meditating is very key. Now hapa ndio word inakuwa rema.
Na hiyo kumedi, najua siku hizi kuna kumedi. Una deal na matini. Na watu wanajuanga kumedi ni unakawasha, alafu unakaa pahali unazima.
Alafu sasa naeka roots hapo kidogo. Ndio nakamedi.
Watu wa mashashamane.
Manze.
Sasa una mediaje kwa word? Juu unajua nishaipatana na Mras. Akaniambia unajua hii kitu ikuangi mbaya. Nyinyi ndio mnaichukulianga vibaya. Akaniambia nataka twende nikufundishe vile utakawasha, alafu tuingie ma meditation, tuingie mazoom.
Mazoom.
Na akaniambia mimi najua ni pasi na sitakuseti. Na nikajiambia huyu mzae nikaa kuna vitu anajua kuhusu hizi mashashamane, lakini how do we meditate on the word?
How to meditate on the word. Number one, meditation, it has something to do with you to dwell in a certain place with something.
Okay.
So nikisema na meditate na word, nimechukua hii word, nimeamua kufocus na hii word. So nimetoka kwa memorizing, imekuwa sasa ni scripture. And you remember kuna statement Yesu manze alisemanga kwa word, manze nikisoma inanitingizanga sana. Alisema, you people you're holding, alikuwa anakemea ma scribes na Pharisees because that's walikuwa wamememorize scripture fiti sana. But hiyo part ya kumeditate ndo alikuwa wameiweka nje. Na Yesu akamwambia, you people you're holding on scriptures thinking that in those scriptures there is life. So kando na kumeditate, I mean, kando na kumemorize hii scripture, sasa chukua hiyo word yenye umememorize, enda uketi nao chini. For example, watu wamememorize sana Psalms 23. Enda uchukue hiyo scripture chini, enda ukae nao chini. Now imeandikwa kwa hati yako. Na kumeditate ni until imekuwa rema. Unakaa nayo hapo una meditate until imekuja the Bible says in the book of John, and now the word became flesh, until imekuwa flesh, imekuja ikakuwa ina resonate na life yako.
Ni reality.
So hapo una make sure kama umesoma scripture, manze, pray to God under the leadership of the Holy Spirit akusaidie hiyo word venye ita reflect kwa life yako.
Wow.
And now that is where you're meditating on the scripture. Ukisha meditate now inaanza kubear the fruits of the Holy Spirit.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo kuna watu wanabebanga word na kuna watu word wabeba.
Manze kutishia watu kwa Bible study ni aje? Wanakupatia Magreek huko, which si mbaya, ni muhimu, but again but ni muhimu pia kuongozwa na Roho.
Ni part ya study. Okay.
Na Roho atakutuma tu hapo kwa kumeditate, because kuna pastor fulani manze alisemanga, if you put nothing in your head, your head will bring nothing out of you. So ni vizuri uweke kitu hapo, na ukiweka, now the Holy Spirit will always remind you the scripture. And I came to realize, Pasi, one of the things tunaombanga na vitu hazicome true kwa life yetu, tunashinda tukiambia God niongeleshe, niongeleshe, unapiga ndimi hapa na pale, but God has speak, because sometimes hatuna scripture kwa head, because anakurevealia scripture, hawezi enda kinyume na maandiko.
Wow.
So ni word gani yenye umemeditate on it wakati God anataka kukuspikia, hata uta struggle.
Ni hiyo tu ataipikwa spirit yako.
Utaitoa tu hapo mara hiyo hiyo. Yeah.
I grow. Umesema kuna njia tano za kugrow.
Yes.
Ya kwanza umesema ni scripture.
Kwanza nimesema ni kusikia.
Na kusikia.
Yeah, kusikia word ya God. Number 2 nimesema ni kuread. Number 3 nimesema ni kustudy. Number 4 nimesema ni kumemorize. Number 5 nimesema ni kumedi.
Ni kumeditate.
Sasa number 6 manze ni kuwitness.
Okay.
Because kuna wase wamefanya hiyo yote, because the Bible says salvation is by confessing. So kuna hiyo part ya kuconfess. God anasema ametupatia tongue, na kwa hii tongue ametupatia power. So sometimes kando na kumemorize na kufanya hizo stories zote na kufika kwa meditation, manze ikikaa ndani yako haikusaidii. Haikusaidii. Anza kuispeak. Kuna hiyo part ya kuanza kuiongea. And now the word became flesh. Na hapo sasa ni kuanza kumake declarations. Na when you do that, now umegrow. Because a king, a son in the kingdom and also a king, because a son of a king is a king in waiting. So a son in the kingdom, the only time tutakuja kurealize huyu mtu huyu amemature ni wakati anaanza kuspeak vitu zina make sense. To a point where now God is saying, now come and let us reason together.
Hapo ndio Paul alisema
So by the time unafika kureason na God, inamaanisha mnaweza ongea, mnaweza medi, mnaweza chapiana 1 2 3 hapa na pale.
father to son.
Yeah.
Hapo ndio Paul alisemanga, when I was a child I thought and I spoke.
Yeah, manze. I thought like a child. Exactly.
Kumaanisha mtu huyu hujulikana na vile amebonga.
Na kubonga. Kuna mse tu manze akianza kubonga manze amedunga fiti vi serious, but akifungwa hiyo mdomo. Hiyo imenikumbusha kuna scripture inasema that a fool will be considered wise as long as you keep quiet in the midst of wise people. Because sometimes ukibonga manze inaharibu mambo yote.
Hapo ndio Mbogi husema baba nifunze kunyamaza.
Manze. Yes sir.
So I like the conversation. So tumeingia the first step ni ati lazima we invest in the word. There is no growth if you don't invest in the word.
Yes. Yeah. Yes.
Na hii si Sunday service, si mahubiri. Na mahubiri si mbaya.
Si mbaya.
Kuna mtu alisema Sunday service hukupatia 15%.
Exactly.
Inakuanga imekupa either dessert ama appetizer.
Manze.
So main dish ni wewe.
Ni wewe hapo kwanza.
Ni ushughulikie. Kuna kitu kingine mtu anafaa kudu.
Yes.
So after hiyo yote, the main thing here is depending on the Holy Spirit.
Okay.
Because I've come to realize to embrace the offices of God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Na I mean God the Father, God the Son, but hapa kwa God the Holy Spirit manze, hapo ndo tumeamua sisi tuko na mawisdom zetu.
Nataka uachie hapo ndo tuingie break.
Yes, sir.
Sasa itakuwa ni another topic. But I like the conversation because there are many people who have a church experience, but they never had a God experience.
Thank you. Yeah.
So they are 10 years as a member of a church, but again, they are still children in the faith.
Yeah.
We're talking about spiritual maturity, and this is something that is very important. One writer wrote and said that Christianity is a mile wide but an inch deep in Africa. So we have many children of God, but very few sons of God. We'll be continuing with this conversation immediately after the musical break with DJ Andy C. So thank you very much for joining us. We are discussing about spiritual maturity. David, we are here with Pastor David from Ruach Tabernacle, and just talking about the reality of spiritual growth. Tumegundua kuna watoto wengi wa Mungu, lakini sons pia ndo wanakosa. Kuna preacher alikuja akasema, a child is one who depends on God, but a son is the one who God depends on. And it really changed kwa sababu nilijiambia, we have so many people who depend on God, but kuna very few people God anaweza waambia ni aje, have you considered my servant Job? Yani God ana depend on them. So tulikuwa kwa Holy Spirit. Yes.
Yeah. So tulikuwa nasema hii part ya Holy Spirit ndo tumeweka nje sana. Tumekataa kuembrace the office of the Holy Spirit. Unajua wakati Christ aliishia, alisema sitawacha peke yenu. Now the Emmanuel God with us, I believe, is the Holy Spirit. Now he dwells in us. Na hiyo place tumekataa, tumekubali kushika ma scripture manini na vitu zote hizo, ma gifts, prophecy hapa na pale, ma tongues, but kukubali kuongozwa na Roho, hapo ndo tumeamua tutafanya vitu tunataka, because unakuta mtu kama ni niruhusu niongee kuhusu maGen Z na mateens because hiyo ndio ina resonate nao sana. Unakuta msee ako na scripture ndio, but kuna mahali karoom fulani kwa heart yake hiyo scripture haiwezi make sense. So ni knowledge yake hapo inaamua venye kutakuwa. Na ukirealize basi the reason why tumekuwa na ngori mingi pia kwa machurches hapa na pale, tunakanika tuna differ na doctrine hapa na pale, ni kwa sababu tumekata Holy Spirit, because Holy Spirit anatufunza doctrine moja. So unakuta kuna wasee don't believe in tongues or don't believe in ABCD, ni kwa sababu hizo zinakataa kubelieve nazo, tumekataa kuembrace, because that is the office of the Holy Spirit.
Because he's not an author of confusion.
Yes, it's not an author of confusion. So we have regretted to embrace the Holy Spirit in terms of growth. Yeah.
Na hiyo inatucost.
Inatucost mbaya because kataa kufuata Holy Spirit, mi husema God ni merciful. Atakusamehea, lakini atakusamehea ukipatanga ball msee. Atakusamehea na bundu itamea msee. Hiyo aibu lazima utapambana nayo. Mungu atakupatia neema. Now the grace is there kupambana na hiyo sometime, but hiyo mimba msee lazima itakam. Lazima itakam. Kama ni ukedi manze itakam. Kama ulikuwa naiba, nakumbuka kuna time nilikuwa nafanyanga vitu zingine weird sana nikiwa young. So kuna time nimepigwa mob msee. Na nakumbuka nikipiga manze, hata tukipiga tukifanya hizi story tunaambianga Mungu manze atukumbuke. Sisi hatujuangi. So nilikumbuka nikiambia God manze niokolee. Na God atakuokolea, lakini hizo maumivu msee ukifika mtaa unazisikia tu bado kwa mwili. Why? Because consequences ziko pale. In this kingdom we work with the principle sometimes. Na principle lazima ziapply. Yeah.
Umenistua. Ulipigwa mob justice juu ya nini?
Msee manze kitambo bana, Mungu jua aliniokoa jo.
Usijali, najua kuna mtu aliniambia tukiingia heaven David atauliza Mungu, mazee lazima historia ya Bathsheba ungeiweka hapa.
Lazima ungeweka.
Na nilitubu.
Manze,
So tusiogope ushuhuda zetu juu juu ndo zina heal.
tusiogope, but pia yeah, but God pia nipatie wisdom. Siku hizi naona unatoa ushuhuda unajikuta kwa koti. So sitaki ngori manze, but nilikuwa nafanya tu stuff tu hapa na pale, tudingo hapa na pale kitambo kiasi, but
Umegrow Eastlando?
hapa tu Uthiru. Tumegrow na Andy C. Andy C tumegrow na yeye.
Ah, okay. Ah, okay.
So kuna time Kangemi nilikuwa nasoma Kiumbuini.
Ah, okay.
Kiumbuini hapo Ungem. So kuna time hiyo time hapo kwa kona manze kulikuwa na wase wanacheza kamari sana. So hapo nikiwa Raima nilianza vituko nikiwa Raima. Mi actually nimeokokea form 2.
Okay.
Hapo ndo nimeokokea. So vituko mingi nimefanyia huko tukiwa vijana. Nakumbuka time kulikuwa na hii mambo story ya F2 Finas nini hapa na pale. Wakatangazanga kwa news manze kuna vijana wana terrorize watu tao. Ikasemekana vijana wasionekane more than. So hiyo time sisi ndo tulikuwa tunasumbua sana hiyo Nairobi.
Ni ndio mlikuanga hiyo mbogi.
Tulikuwa mbogi tunasumbua. So God akaniokoa. Na Manze.
Leo salvation ilikuwaje? Encounter.
Hey, encounter juu nilikuwa nimetoka DS, so kuna time show ikifika hiyo time ya show tulikuwa tukienda nini showground, kuna kitu inaitangwa DS.
DS 10 10,000 watts.
Manze jo, tulikuwa naingia hapo manze jo, umeguza ndipo bana.
Ilikuwanga dunda.
Manze dunda, tulikuwa tunachapa sherehe hapo mbaya sana mziki manze. Ni hiyo time ndo tulikuwa tunavaa tupara tumeenda hivi, unakuta msee amedunga kivest kingine kimeenda hivi, alafu ka belt kamehanga hapa manze na kuna tu akala tulikuwa tumetokea tunakaa tu sharp tumekaa namna hii na tujaba sasa umetufungia hapa.
Natuelewa. Na Kairio. Na Kairio.
Exactly manze. So hiyo time manze so nilikuwa nimetoka huko, tulikuwa tunapigana history ya Gaza Guli manze. Mimi nilikuwa msee wa Vybz Kartel, mfuasi na namba 001. Mjamaa alikuwa amenishika bana. So tulikuwa tunavurugana sana. So tukiwa huko tukapigana. Nakumbuka hiyo siku manze karibu nikufe. Hiyo vita ilikuwa intense sana. So nikatoka manze.
Mlikutana na watu wa Gali side.
So nikachukua Starbucks nikaeko pale with roundabout. Kuwekwa hapo nikalala kwa hizo nyasi. So kuna bishop alikuwa amekaa kupreach hapo mwenye amenilea kiroho. So akipreach manze akasema manze kuna msee ako hapa. God ananiambia manze umenusurika kifo leo. Leo hii. Manze kama uokoke. Kama si hivyo hutamaliza hii siku. Mimi nikiwa tu pale nakataa.
Hao ni wale wasihubiri kwa mapaka.
Manze kwa crusade sasa.
Oh, ilikuwa crusade.
Hapo kwa roundabout tu alikuwa ameweka crusade hapo. Mimi sasa nimekuja nimelala hapo manze nimechafuka, nilikuwa napenda white sana, hata hadi wa leo napenda white. Ka signature ka white lazima hapo. So nilikuwa nimedunga all white hapo manze. So nilikuwa nimelala hapo. So wakati alisema hivyo, mimi nasema ai ni watu wengi sana wako kwa hii uwanja. Mimi lazima niokoke, mimi najua God wangu, si ananisikianga. So nikatokele nikalala. Bishop akaendelea tu kuannounce. Watu wakatokea kuinua kichwa, naona sio wametokea, nikasema asi ndio hao. Bishop akasema ni sawa nyinyi mmekuja but si nyinyi. Kuna msee mwenye ako hapa God anasema ni aje, kama utaokoka leo manze utamaliza hii siku. Na God anataka kukutumia mightily. So akasema crusade ikiisha maybe unaogopa, mimi nitakaa hapa. Nitakaa hapa nitakungojea. Nakumbuka bishop aliningojea hadi hapo. Nikatokelezea nikaenda nikaokoka, akaniombea na hivyo ndo niliingianga church. Nikaingia kwa dance. Nakumbuka ukikama hapo UPC, najua UPC akina MC Acts huko sasa ni Apostle. So tulikuwanga hiyo enzi manze. Tulikuwa tunachapa gospel sana huko.
Wow. Amen, amen. Hiyo ni shuhuda deadly sana.
Manze.
Najua naangalia hiyo passion uko nayo ya God, najua Paul alisema mwenye amesamehewa mob.
Bana.
Yeye ndo appreciate zaidi.
Manze.
So we journey yako ya kugrow imekuwaje? Personally hiyo tu spiritual growth. Kutoka Umauru, ma DS, F2, saizi we ni pasi.
Kuna pasi fulani atakangi ni mention. Atakangi ni mention kwa hii story. But watu wenye tumekuwa nao pale church wanajua huo pasi. Maybe wanaweza relate na hii story. Huo pasi kitu aliniokolea, aliniambia wokovu, manze wokovu si works. Wokovu ni kuconfess na kubelieve na heart yako. So nilikuwa nimeingia kwa addiction. Kama kuna kitu mimi ilikuwa imenishikanga ni bangi. Manze hadi wa leo hii tu manze nikipita place wanavuta bangi manze nawaangalianga tu hivi jo. Kuna mali yako ka harufu manze kananikumbushanga vitu mingi sana. So bangi ilikuwa hiyo time yetu nakumbuka tulikuwa tukitaka kujulikana how deep uko kwa bangi, tukio Kambogi tulikuwa na kio maji kama hii. Ona hii imejaa hivi. So naambia ukae hivi kama 5 minutes. So kama hujavuta for a long time unaanza kutetemeka. So ulikuwa unatetemeka mpaka maji na kuna swali alikuwa tetemeka inabaki hapa. Mimi nilikuwa natetemeka inaisha yote. So inamaanisha wewe penye huko manze ni ngori. So nikapelekwa kwa best yangu fulani alikuwa anadina hizi mambo za nitangu aje ma rehab. Juu mimi sikuwa na hiyo do na sikuwa hata kama paro ajue. By the way sikuwa hata ajue. So nilikuwa naenda tu nikiinvolve mambo ya hospitali hapa na pale itabidi wamejulishwa. So nilikuwa naenda kwa best yangu ananisaidia, baada akaniambia manze hii yako iwezi. So I went to that pastor, huyo pasi alikuwa ananifunza evangelism, nakumbuka niko na certificate ya evangelism, alikuwa train church. So nilikuja nika open up. Nika open up kwake nikamwambia ni aje manze mimi niko hivi. Na alikuwa ashajua mimi ni pasi in the making, alikuwa ananionea mbali sana. So akaniambia nataka tu na wewe hii journey, nipeleke kwa hao mapedi place unanunuanga bangi. Mimi naweza kupeleka Kinoo manze bangi place ina buy bangi original. Najua tu baka penye inauzwa manze. Nikampeleka baka hiyo base, nikamwambia ni aje hii ndio mimi huvuta. So akaniambia nilikuwa navutanga pako mzima.
We.
Hiyo time nilikuwa navuta pako mzima msee peke yangu. So akaniambia ni aje mzito. Nataka nipeleke penye usiwahi nunua, mimi ndo nitakuwa nakubaia. So tutaanza na packet nusu. So akaanza hiyo kajani akinipeleka ka packet nusu hapa na pale. Tukatoka hapo tukakuja 20, tukatoka hapo tukakuja 10, tukatoka hapo tukakuja 5, moja kwa wiki until tukamaliza. But amazing kitu ilikuwa inanishangaza ni huo pasi. Nakumbuka kuna siku tumeenda kupreach mahali shule.
Yeye ndo alikuwa anakubuyia anakuambia hii ni stock ya leo.
Ananiambia ni mimi nitaendea ndo usinunue. Tuende tumalize aka kakiu pole pole.
Okay, wow. Wow.
So kuna siku moja tukitoka kupreach kwa chuo, mimi ndo nimetoka kupreach.
Hiyo time nakumbuka nilisikia hiyo kiu. Huyo pasi aliniambia wewe time unasikia kiu niite. Usiende kujinunulia because uta overdo. So nikamwambia manzi mimi imenishika. Akaniambia ni aje, akaongea na principal. Akamwambia huyu pasi kuna jani tuko naye, niruhusu tuende naye pale chini kwa kale kakichaka, kuna talk fulani tunaongea. Tukaenda hiyo base na akanitolea moja mzima. Imagine anatake hiyo risk mpaka kuingia nao chuo.
Wow.
So tukaingia hapo akanipatia nikiwasha, kuna word ina running kwa mind yangu until imenipatia hati ya kukimbizana na wase wenye wako kwa drugs. Kuna word alikuwa ananiambia leo hii Yesu akirudi ukiwa umeshika hiyo bangi hivi, Devi alikuwa anaitanga pasi, sikudanganyi unaenda mbinguni because kwa sababu Mungu angali hizi actions, anaangalia hati yako, unafanya hivi kwa sababu uko willing kuchange, ulishaokoka msee, na tumetoka jani sasa ni moja na ulikuwa unavuta. So alikuwa ananiambia Yesu akikuja leo, me I know God wetu ni faith, ni justful, utaenda heaven. Na nikakuja nikamaliza hiyo story, ilikuwa 3 months manze, na nikatoka hapo manze.
Wow. Saizi umekiwasha. Kumaanisha change haikukam na condemnation.
Ilikuja na love ya Christ.
Juu angekam na condemnation angekupoteza.
Manze ningemshati. Watu wengi niliwashati kitambo sana.
Unafikiria hiyo ni kitu pia inafanya matini wa hepe church?
Kabisa, kabisa, kabisa. Kama kuna niruhusu tu ni mention vitu mbili zenye inafanya matini na mayouth sasa wanapotea church. One, manze tumekataa kuembrace season, kuunderstand season ya hii generation. The Bible says David served the Lord in his generation. The Bible says that the children of the sons of Issachar, they understood the season and the time. So ni vizuri kuunderstand hii season na time. Ni nini ina capture mahati ya matini.
Wow.
Tumepiga ministry ya dance na music manze. Manze, na hii ndio kitu inawashika kwa mtandao, YouTube, kila mahali. Na ukiangalia the reason why historia nimesikia niliona jana kwa news manze AIDS inavuruga matini saa hii ni kwa sababu wanazipata wapi? Kwa hizo masherehe. So tukikuja church tukicreate an environment manze tumeweka kugrow spiritual kwa ka teenager, ni lazima kuwa na prophesy, lazima kuwa na speaking tongues, but akianza kudance, akianza kuingia kwa DJ, akianza kufanya vitu fulani anakaa ni kama bado hajashika wokovu. So hiyo kuembrace hiyo ministry manze tumewaua.
Yeah.
Number 2, tumekataa kuonyesha hiyo love na kutembea nao.
Na kutembea nao.
Hiyo love sasa ni kuwalk nao.
Juu mi nimeona hata wazazi huleta mtoi wanangoja ameingia Sunday jioni atoke akiwa amechange 360.
Yeah. Manze.
Hakuna mtu akona patient na hiyo generation.
Manze. Na ndio sahii kwanza wako na knowledge ingine manze.
Wow.
Sijui inatoka wapi.
After hii show lazima uniambie jina huo pasi.
Yeah.
Huoni pasi, huoni baba.
Manze.
Because it takes a man to see. You know, Bible inasema Samuel alienda akaambiwa go and anoint a man in the house of Jesse.
Yes sir.
All the men came.
Yes sir.
Akauliza hakuna mwingine, akaletewa ka boy. But ndani ya huyo boy kulikuwa na mwanaume. So sometimes tuna missing greatness juu ya vile imeappear the first time. Man, hiyo ni great. So one umesema spiritual growth, one lazima tukuwe na word.
Manze.
Two, kuna kitu umesema lakini maybe hujui umeisema. Ni ati lazima kukuwe na mtu anatembea na sisi.
Exactly.
Hii growth si automatic.
Mentor.
Yeah, lazima kukuwe na mentor mwenye anakutrust, anakuentrust na ana walk na wewe. Ukidunda anakushikilia.
Anakushikilia.
Juu kuna wase walitoka stage ya diaper wakaanza kutembea na magoti lakini hawajaitoka hapo. Juu hakuna mse wa kuachia waambie simama sasa tembea.
Hajaitoka hapo. Exactly. Exactly.
Wow. What is the other thing?
The other thing, I'll still go back to depending on the Holy Spirit 100%. Now, the growth in the spiritual realm is being, in this kingdom is measured by the leadership of the Holy Spirit, the submission in the Holy Spirit, the obedience of the Holy.
The obedience.
Actually, ukiangalia hii ngori yote tulikuja kujipata nayo. Hakuna hata si story ya mara sijui ni matunda ilikuliwa, ni disobedience tu. Watu tu walidisobey. Na ngori yote huanzia tu hapo, kuto tu kusikia. Now the only way you can discern and hear the voice of God according to the standard of the kingdom of God is through the Holy Spirit.
Wow.
Actually, hata msee mwenye hajaokoka, when the Bible says I'll never leave you nor forsake you, aongelee tu watu wameokoka peke yake. Because hata msee mwenye hajaokoka, still the voice of God, he says that he searches the heart of man. Ni yeye ana convince hao wasiokoke. So to a certain extent anakama anapitia kwa hati yao bado anaongelesha, hawachangi. Na the reason why watu wanakataa kuokoka ni kwa sababu tu wamekataa, si kwa sababu wajui word, ni kwa sababu wamekataa kusikia voice ya God.
One word unaweza ambia tini mwenye anatuwatch leo. One word.
One word naweza ambia tini mwenye ana watch hii live show leo, manze usi give up, depend on God. God ako na wewe, anakuunderstand kuliko hata oparo, anakuunderstand kuliko opasi, anakuunderstand kuliko mwalimu, anakuunderstand kuliko mimi. Christ ana stick closer than a friend. Wenda upoe tu hati yako pale, and again akikwambia uende kwa mentor fulani, manze sukumika huko. Na huo mentor Kenya atakwambia wacha story mob, submit, skiza na God atakuhelp.
Thank you, sir.
Wow, thank you very much. This is an amazing, amazing conversation about spiritual growth. And more so, kwa wase wa young. You're not too young to know God, not too young. By the age of 12, Jesus alikuwa anachambua scripture. And this is amazing. Thank you sana, David, for come.
Thank you, sir.
You've been a blessing.
Amen.
Naendelea, continue with the good work.
Thank you, sir.
Your discipleship pattern ni mpya. Ambia huyo pasi alikushikilia, yeye ni msoa power.
Kabisa.
Anyway, see you at the Crossroad segment immediately after this break. Tu nilisema Mungu anapenda watoto lakini Mungu hapendi utoto. I've discovered that the distance between a child and a son is what we call spiritual growth. The other thing is that it takes space and time for natural growth, but it takes discipline and commitment for spiritual growth. It is not about how long you've been in church, it's about how long you've been laboring in the word and the things of God. When we read the Bible, we see in the book of Revelation, there is a creature that had four faces. One, the face of an eagle. Two, the face of a man. Three, the face of an ox. And four, the face of a lion. And the Bible says these creatures are the ones that stood before the Lamb. And the reality, this is a spiritual image of maturity, the faces of a mature believer. Number one, the face of a lion is the face of boldness. A mature believer will perpetually express boldness. They know what to stand for. They will never compromise. Na wanajua ni nini watashikilia. Daniel expressed that dimension. Face number two is the face of an eagle. Eagle inaendanga juu sana, ni heights and dimensions in the spirit. Maturity comes when we go deeper and further in the spirit. The face of an ox ina represent labors. Kusoma word, kupray. These are work. It's not easy. When you decide to study is work. So the face of an ox is a mature face of a person that has committed to the labors. But the final face is the face of a man. The fact that we are mature, we need to have relationship even with those who are not mature. Kukuwa spiritually mature haimaanishi wachane na watu wenye waja mature. Ni kumaanisha unapata burden na unaanza kuraise watu wako into your level. Paul akaandika akasema, one day we were like them. It took the grace of God for us to be where we are. So as you walk in this journey, is my prayer that you move from a child to a son, one that God can entrust with the responsibilities. My name is Pastor T Mwangi, and thank you for joining us once again for this Angaza episode. Thank you to the KBC family. Thank you to the guest. Thank you to the guys behind the camera. Till next Saturday. See you then.